Kusaidia ujiandae na amali njema ili udiriki mwisho mwema. Kuna mambo matatu manne yatakusaidia Muislamu katika kuipunguza amali yako ya maisha ya dunia. Jambo la kwanza, tadhakurul maut, ni kuyakumbuka mauti, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, akthiru min dhikri hadhihi ladhat, kithirisheni enyi Waislamu kuyakumbuka mauti. Unapoyakumbuka mauti utakumbuka kwamba iko siku utakutana na Allah subhanahu wa ta'ala, na hii itakufanya ujipange maradufu kwa ajili ya makutano hayo. Jambo la pili, ziyaratul qubur, kutembelea makaburi. Anasema Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, kuntu nahaitukum an ziyarati alqubur ala fazuruha fa innaha tudhakkirukum alakhirah, nilikuwa nimewakataza kuyatembelea makaburi, basi yatembeleeni, kwani mtakapofanya hivyo itakuwa ni wasaa wa kujikumbusha akhira. Jambo la tatu ni kumuosha maiti ama kumsindikiza maiti. Hii vile vile wakati unaupendua mwili wa maiti kulia kushoto, lazima akili yako itakwambia kwamba iko siku na wewe utapenduliwa kulia kushoto, ukiwa umebaki kiwiliwili tu, roho iko kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tayari imeshaanza kuwajibika. Lakini vile vile kumsindikiza maiti itakufanya ukumbuke kwamba iko siku na wewe utabebwa juu ya mabega ya wanaume upelekwe katika nyumba ambayo haina taa isipokuwa amali yako, haina mwangaza isipokuwa amali yako, haina wasaa isipokuwa wasaa utakaosababishwa na amali yako. Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu alikuwa anaposindikiza maiti baka bukaan marira, wa idha waqafa ala alqabri ishtadda bukau, anapomsindikiza maiti analia kilio cha uchungu.